Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Si kijana wangu alikuwa naye Mauritania ile under 20, na kushoto alikuwa Msindo kule Mauritania.
Hajakuangusha. Na mpaka sasa hivi hajakuangusha katika performance
Yule Msindo
Ya, nafikiria ni vijana wawili ambao wamecheza vizuri sana
zake.
sana sana sana.
mashindano.
Msindo, Pasco yani brilliant kule kushoto, na watu wawili hawako kwenye nafasi yake. Yani yeye ni chaguo la tatu
Na
Yeah.
after Chazi na nani na Kango, na ile performance, na ana body ya kuwa kule kwa sababu ya penetration, the short sprint.
Kango.
Kifupi Azam wameturn up. Kwa mfano katika mechi ya jana, nadhani ilikuwa ni zaidi hata kuliko ile mechi ya Yanga na Simba
Yeah.
Na hata zaidi hata walivyocheza na Simba kwenye ligi.
Na hata ya Simba iliyopita kwenye ligi.
kabisa. Labda ndo tuanze kumsifu huyu kocha. Simba wa brilliant. Isipokuwa jana mtihani waliopewa tofauti na Namungo ni kwamba walikutana na watu ambao nao wanataka kuirudisha game kwenda kwa Simba. Unajua wakati mwingine kwa nini Pep alikuwa anatawala tawala sana afu mechi za Liverpool zinamshinda? Kwa sababu anakutana na mtu ambaye naye anataka kuichukua game. Kwa hiyo you have to do double job. Sio tu unamwachia mtu amerelax anakuja kwako all over. Kwa hiyo nimependa jinsi ambavyo Azam ameturn up. Simba walikuwa brilliant. Mtu mwingine anaweza akasema Sakho sasa mbona hakuwa vile? No, alikuwa vizuri lakini katika aina tofauti ya mechi. Mimi ni wasifu Azam, nilikuwa nimwandikia message Popat kwamba hapa sasa mkifungwa ndio sawa. Sio hivi vile walivyofungwa na Yanga katika ligi, jinsi gani walivyokuwa wanadhalilishwa zile dakika sijui 5 za mwisho, Yanga wanapiga sijui pasi 40, waliofungwa na Simba walikuwa
Na wafungwa na Simba.
Yes.
kama vile ile ndio jinsi gani ambavyo sasa unarudisha uhai wa Azam against big teams regardless of the results.
Na jana nikaona ni Azam ambayo ilikuwa ina ukuta solid, solid sana.
Unajua ile mechi nikisema nivae viatu vya mashabiki naipenda. Yaani ukiwa mshabiki unaipenda kwa sababu ni toe to toe. Njoo na mimi nakuja, njoo mimi nakuja.
Njoo mimi nakuja, njoo mimi nakuja.
Yaani ndio mechi jinsi ilivyokuwa. Ukija na mimi nitakuja, ukija mimi nakuja. Ni toe to toe, unaipenda. Ukiwa kocha huwezi kuipenda kwa sababu kocha wote anapenda control. Anapenda kucontrol game. Akiona game inanitoka na mwingine anakuja inanitoka, hakuna kocha ambaye ana relax kwenye bench kwa sababu anajua muda wote anaweza akaruhusu goli. Kwa makocha wengi wanapenda kucontrol games, lakini ukiwa mshabiki unaipenda kwa sababu unaona hata simu ushiki, kaenda karudi, kaenda karudi, huyu kapiga kisigino, huyu kafanya hivi, huyu kapiga shuti. Maana ilitokea dakika moja huku Kola kapiga mua, umegonga besela
Mwamba.
Umegonga besela huo.
Sakho kaja.
kama dakika moja na nusu Sakho huku ndiye pia kapiga mshuti ukapatana juu.
Shoot.
Kwa hiyo ile ndo napenda. Yaani mashabiki wanatapika huku wanatapika huku wanatapika. Una enjoy game ya namna hiyo. Alafu nzuri zaidi ni finali. Kwa hata mwamuzi yani akipuliza hivi filimbi ya mwisho anasema ah, ndo muda umeisha hivi. Yaani unaitamani game iendelee.
Endelee.
Na hata wachezaji attitude zao waliingia pale sio tu kwa ajili moja ni kuentertain mashabiki, lakini mbili pia ni wachezaji ambao wote 22 hata waliotokea kwenye bench walikuwa wameonyesha ile ari ya kusema tunataka kushinda hii mechi. Kila mtu alikuwa kwenye competitive nature, na hiyo mkule inatoka kwenye benchi la ufundi. Makocha ndio wanatafsiri kile kinachotokea uwanjani, ni kwamba nenda uwanjani, usipo perform utarudi hapa kwenye benchi, mwingine atacheza. Kwa umeona Kola amecheza ile finali badala Mbombo. Kwa ni kama vile Abdi Himidi anamwambia kila mchezaji usipo perform you are out. Ni kama vile amefanya Pablo Morrison, alikuwa kinara sana hapa katikati hapa mpaka katika zile mechi za kufuzu shirikisho nini.
Yeah.
Usipo perform vizuri out, kuna mwingine ataperform. Kwa ile inafanya hata wachezaji wanajua oh, hapa lazima ni perform. Usipo perform kwenda nje.
Sio hivyo tu George. Hakuna mchezaji anayependa kutolewa mechi ya fainali iko on kama vile Lali alivyotolewa. Kama vile Lali Bwali alivyotolewa. Si unapenda mpaka dakika ya mwisho mpaka mnashinda. Yaani wewe ni mmoja kati ya wachezaji muhimu. Lakini tulikuwa off mic hapa tulikuwa tuna evaluate Lali jinsi gani ambavyo huwa anazingua sometimes. Na kweli kocha hajamwachia dakika zote. Si alikuja akamtoa.
Yeah. Okay, Morrison.
Yeah, nadhani akurudi tu second half.
Yaani yeye ndo
Akurudi second half.
45 minutes.
akurudi second half. Yeye ndo competition.
Inawezekana sijui kwa sababu wakati namuona kama alikuwa anachechemea wakati anarudi, inawezekana alikuwa ameshakutwa or something. Lakini licha kabla hata ya hapo ile first half nzima you couldn't see, yani usingeweza kuona kitu ambacho alikuwa anakifanya cha maana sana, kile ambacho kimemfanya mpaka watu wakamuita left foot magician na vitu kama hivyo. Nadhani ni mchezaji ambaye anahitaji space ili kuoperate vitu. Sasa kwa game ya jana jinsi ilivyokuwa compact na tight ndio ilimnyima ule uhuru wa yeye kuonekana na kufanya vile vitu ambavyo vimemtambulisha kama Rally kwa watu wengi sana.
Mimi nafikiri makocha wote wawili sijui kama wote walifanya homework sawa.
Yes.
Kwa sababu wote walitumia mfumo unaofanana, wote walitumia 4-2-3-1 na walitofautiana sehemu moja tu, lakini sehemu zingine zote walifanana. Wote walikuwa wanapenda kushambulia pembeni, ma wing backs, ma fullback wanasogea, mawinga wanatanua uwanja, Kibu na Sakho, Tepsi pamoja na Kada, striker mmoja mbele, na wote walikuwa wana wachezaji ambao wazuri, ukienda kupresi wanaweza kaibiti ile press afu ghafla kwa hiyo wale viungo watatu washambuliaji wa timu zote mbili, mmoja akiwa na mpira, wale pia walikuwa na drop kwenye midfield pale katikati pakawa compact mno.
Na ndio nikamfaidi sana yule Mkenya,
Ya hakuna,
Muguna.
yule Muguna.
Kenneth
ndio maana ukiangalia Muguna jana pamoja na Kanute, kwa sababu wakati wametofautiana sehemu hii kwenye build up tu.
It's brilliant.
Azam wakati wakianza mpira pale nyuma walikuwa wanatengeneza kishape kidogo cha Diamond, kwamba
Muguna anakuwa juu.
yule goalkeeper Kigonya anatoka kwenye line yake anasogea kidogo juu, kulia na kushoto kwake kuna
Kigonya.
Agrey na nani?
Amoa pamoja na Gray, mbele ya Amoa na Gray kuna Muguna.
Na Gray Muguna
Kwa hiyo ukiangalia kile kishape ni cha Diamond na hawafanyi iwe wide, iko very narrow.
Kubwa, yeah.
Na walijua hivyo kwa sababu Simba alikuwa anaenda pale kugasigasi ni mmoja tu Medi. Kwa hiyo ukienda Medi pale maana yake inakuwa Safabwege.
wanakupiga anga ishabwege tu.
Ni saa Simba. Hapo ndo walipotofautiana. Simba wenyewe walikuwa wanatumia 2-3. Yaani kwamba wawili wale Inonga pamoja na Onyango, alafu line inayofuata kuna Kanute, Kapombe pamoja na Zimbwe. Alafu na wote walikuwa wanatumia third man runner, kwamba ikipigwa pasi ya ndani kuna mmoja ana ulay off, mwingine anaenda. Kwa kama ilikuwa ikipigwa ndani, either ata ulay off yule Kola, alafu anaupitia nani Chumvi Domayo,
Domayo.
My friend.
ama ikipigwa pasi ya mbele ana ulay off na Niliu Kagere anaupitia labda Lalibwalia au kama nini.
Na hizi ni mechi ambazo ukiwa Kigonya unahisi hatia kwa sababu achilia mashuti, brilliant shoot ya Kola na huku Sakho,
Kwa hivyo ni sehemu nyingi sana walifanana.
Ya Kibu.
lakini vitu vingi sana vilikuwa vimelingana mpaka wewe ulipofanya uzembe.
Ukufanya kosa, yeah.
Yeah.
Yani hizo ni mechi ambazo zinakumbua kwamba bwana, sisi tumekwenda tumepambana haswa na Simba wamepambana haswa. Kwa hiyo kosa moja dogo tu
Ule ulikuwa ni mtihani mkubwa ambaye alitakiwa ausolve vizuri sana.
vizuri kabisa mechi iendelee. Na nani anajua labda ingeisha dakika 90, labda ingeenda kwenye penalty.
Yeah, probably.
Kwa sababu hakukuwa na makosa mengi ya individuals uwanjani.
Kocha Maulid ni kocha ambaye hajathibitishwa kuwa kocha mkuu wa Azam, si ndio?
Yeah.
Yeah, Azam alisema
Lakini ukiangalia trend ya Azam tangu imekuwa chini yake akisaidiana na wenzake wale pale, unaona ni kama ni mwalimu ambaye anahitaji kupewa muda na kuitengeneza Azam ya tofauti kabisa.
kwa sababu kuna cheo ambacho kinabaki wazi. Kwa hiyo hapa kuna decision ambayo Azam inabidi waifanye kwamba kwenye
Tumpe nafasi.
Mimi ambacho ningependa iende tu au muda kwa at least miezi mitatu azidi kutengeneza shape.
au mpaka mwisho wa msimu angalau.
Unajua?
Unajua kwa sababu gani? Wakati mwingine kuna watu walikuwa hawana uhakika na nafasi, kuna watu waligombania nafasi mbele yako. Ujue achilia mbali ule mpira tunaoona uwanjani, kuna management, Man management vile vile. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi avicontrol labda at least kwa miezi mitatu ionekane kweli yeye ni boss. Hivi hivi mwanzoni mabadiliko ya makocha wakati mwingine huleta morali kwenye timu. Watu wanagombania namba, wengine walikuwa wanaona wanaonewa, wengine wameingia wakinajibu wanataka kujustify kwamba Simba ili nani tu imenizingua tu nini.
Yeah.
Alafu baadaye hali huenda inapoa.
Napo.
Sasa ikishapoa hii hali ndipo unapoanza kukutana na wakati mgumu kocha.
Na kupoa huwa inakuja Edo. Hapa ndo tunaposema uongozi wanatakiwa wawe decisive, yani na mamlaka wanaamua moja kwa moja, okay, oya, fanya kitu, kwa sababu kinachotokea mara nyingi katika timu nyingi sana za mpira wa miguu duniani kiujumla, unapompa kocha kwamba wewe ni kocha wa muda labda mpaka mwisho wa msimu, ina athari yake.
Wewe ndio bosi wetu.
Athari yake, yes, athari inayokuja ni kwamba baadhi ya wachezaji labda ambao labda hujampa nafasi ataambukiza wengine, ni kama vile wewe si upo hapo kwa miezi 6.
Na ndicho ambacho kinaendelea Manchester sasa hivi.